Ya kwanza ninawashangaa wote ambao wanaendelea kumbeza Folz, kocha mkuu wa Young Africans, kwa sababu nadhani wengi hawajui mpira. Ukiitazama Young Africans ni kweli Yanga inaonekana haichezi vizuri kama vile ambavyo mwanzoni ilikuwa, lakini kwa kadri inavyozidi kupata ushindi, maana yake inatakiwa watu waweze kumwamini kocha mkuu wa Young Africans. Tazama mechi ya leo jinsi ambavyo Wales wamepigwa bao 2 kwa mtungi na hivyo wastani sasa wa bao 5 kwa bila, bao zikifungwa kule ugenini, lakini mara baada ya hapo leo kwa Mkapa Dar es Salaam tumeshuhudia goli 2, maanake wastani wa goli 5 kwa mtungi. Ni kocha huyu ambaye bado watu wanamtupia lawama kwamba hawezi, hawezi, hawezi. Sasa mimi nataka nioji, wapo wachezaji ambao walikuwa hawajatambulika katika viwango vyao, mfano Andabwile, huyu Aziz Andabwile ambaye ujio wa Folz inaonekana moja kwa moja kwamba ameweza kuibua kiwango chake na kipaji chake ambacho sasa tunakiona. Tazama jinsi ambavyo leo amecheza vizuri kufunga goli la kichwa ambapo nadhani ilikuwa ni cross kona ya Chikola na moja kwa moja kutupia wavuni. Lakini vile vile pia tazama goli la Zuzu Pacome ambapo ilikuwa ni gonga ni gonge nipe achia ambayo ilitoka kwa Andy Boyle, naye bila kupoteza wakati akamwachia Pacome, Pacome akapokea kwa mguu wa kulia alafu akafunga kwa mguu wa kushoto. Ni klabu ambayo ilishafika climax moja ya juu sana, highest, yani ule wakati ambapo Yanga ilikuwa juu sana. Kwa hiyo kwa sasa Young Africans ninadhani naiona kama inatengenezwa kwa upya huku inaendelea kushinda. Kwa hiyo wasitegemee mpira mzuri, lakini natamani kuweza kuamini kwamba mashabiki wengine ama watu wa mpira, watu wa michezo waweze kujua kwamba huyu kocha bado ana kitu. Wasimfananishe na Gamondi, wasimfananishe na Sidi Ramovic, wamtazame kama yeye vile alivyo, vile ambavyo acheki na yeyote, ndivyo ambavyo anawapa furaha wanajangwani. Ni kocha mdogo kiumri, lakini mpaka sasa nadhani watu wengi wanaanza kuwaza Yanga inacheza kwa mfumo wa namna gani. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo Yanga itaanza kubadilika. Kwa hiyo nadhani wale wanaomlaumu kocha wa Yanga, hebu watunze maneno, watulie kwanza. Ni mapema mno kuanza kulialia kupiga maneno kocha hamna kitu, hamna kitu, huku timu inapata matokeo. Kwani ameongoza Yanga katika mechi ngapi? Katika mechi ambazo ameiongoza Yanga, je, kuna mechi ambayo Yanga imesuluhu? Kuna mechi ambayo Yanga imesuluhu? Kuna mechi ambayo Yanga imefungwa? La hasha. Kwa hiyo watu waache maneno maneno. Lakini kingine, ukitazama jinsi ambavyo sasa Yanga imepata matokeo, manake wapo wachezaji ambao mwanzoni walikuwa wanabezwa. Kwa mfano kama Conte, ambaye tangu ametua mpaka sasa Young Africans, wapo watu wengi wanalalamika Conte Conte, hawajui mpira. Nikutolee mfano Stephane Aziz Ki, wakati anatua Young Africans msimu wake wa kwanza alifanya vizuri. Ikifika hatua mpaka Yanga wanataka kumtoa Azizi kwa mkopo. Hata huyu Andabwile alishatakiwa kutolewa, lakini muda unaongea. Watu wa mpira tunasema majira yanakuja. Ndio maana unamtazama Conte kwa sasa anafanya vizuri. Nani asiyejua quality ya Conte? Kwa hiyo nadhani ifike wakati watu waache kulalamika lalamika. Conte apewe muda, kocha wa Yanga apewe muda, atafanya vizuri. Lakini kuanza kumtupia maneno, kuanza kumlaumu laumu, inakuwa ni kuharibu mpira wetu. Wapo wachezaji ambao mfano hata huyu Andy Boyle ambaye taarifa za chini kwa chini, chanzo chetu hapa Costa TV zinaeleza kwamba Andy Boyle katika dirisha dogo la usajili huenda akaondoka pale, na yeye ndio ilikuwa sababu ya kutouzwa kwa Clement Mzize. Clement Mzize hajauzwa kwa sababu Andy Boyle mara baada ya kutoa Yanga ameonekana quality yake ipo down kidogo, tofauti na matarajio ya Yanga yalivyokuwa. Lakini angalia alivyocheza leo. Manake huyu mchezaji akipewa muda anafanya vizuri. Sasa watu wengi hawajui mpira, wanataka mchezaji anapofika tu awape kile ambacho wanataraji kukipata. Mpira wa namna hiyo hakuna. Mfano The Young Africans wakati anatua Fiston Mayele, kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa anaaminiwa kwamba huyu atakuwa na ubora mkubwa, mzee wa kuwajaza Heritier Makambo. Lakini nadhani wengi wameona, mmeshuhudia Heritier Makambo alishindwa kuaminiwa mechi ya kwanza, Fiston Mayele akaweka, akawafunga Simba, akachap chap akaweka. Mara baada ya pale akaaminiwa. Hivi tunavyozungumza ndio striker namba 1 barani Afrika, Fiston Mayele. Hakuna klabu isiyomtamani Fiston Mayele. Sasa ifike hatua, hebu tuuheshimu mpira. Kocha wa Yanga apewe muda, Andy Boyeli apewe muda, Conte apewe muda, na wachezaji ambao wanaonekana bado hawajachanganya wapewe muda. Yanga itabadilika. Alizungumza juzi jana Ali Kamwe ameeleza vizuri kwamba sasa Yanga imejipata, lakini ukitazama jinsi inavyocheza utagundua bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kadri klabu inavyozidi kucheza ndivyo inavyozidi kujiunganisha kupata matokeo. Sasa mtu wa mpira hutaki kuwapa pressure wachezaji, hutaki kuwapa pressure benchi la ufundi. Tulia, pata burudani. Yanga kwangu inacheza vizuri tu, ingawa bado sio Yanga ile tuliyoiona msimu uliopita, lakini huyu ni kocha mpya na hawa wachezaji ni wachezaji wengi wapya, maingizo mapya. Usitegemea wachezaji wapya wote ambao wanaanza watakupa kile kile cha msimu uliopita. Wapo wachezaji huwa wanajipata slow. Kwa hiyo nadhani ieleweke hivyo, sio wachezaji wote wanaoingia kwenye timu wanachanganya kwa haraka. Hata makocha, sio makocha wote wanaoingia kwenye timu wanachanganya kwa haraka. Wapo makocha ambao wanahitaji muda ili klabu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo huyu kocha mpya wa Young Africans bado anatakiwa apate muda. Wachezaji ambao bado hawajachanganya wanatakiwa wapate muda. Hii moja kwa moja itaenda kuwapa kitu kizuri Yanga, lakini sio kuanza kusema oh, kocha hawezi, kocha hajui. Wewe unaweza. Kwa hiyo lazima uangalie hiki kitu ninachokisema. Conte ni bonge la mchezaji. Tazama leo Andy Boyeli alivyofanya. Pale kuna mtu wakati tunatazama mpira tukiwepo uwanjani, mmoja akasema ingekuwepo mchezaji kama Kibu Dennis, ile nafasi ya pass, yeye baada ya kutoa pass yeye angebutua. Maana yake angekosa. Lakini kachukua kwa kisigino, kamtazama Zuzu Pacome yuko upande wa kushoto, kampa Pacome, kapokea kwa mguu wa kulia, kafunga na goli la kushoto, mguu wa kushoto. Maana yake ni kwamba timu inaanza kuelewana. Kwa hiyo acheni maneno maneno na klabu ya Yanga. Hii ni klabu kubwa, inahitaji muda, na mwisho wa siku muda utaongea. Ndiyo klabu namba 1 Tanzania. Na kwa mtazamo wangu mimi, kwa kiwango, ndiyo klabu namba 1 ukanda wa Afrika Mashariki kwa kiwango. Yaani mimi sizungumzii renki si za kafu si nini, kwa kiwango. Kwa sababu hata huyo Simba mnaomzungumza kapigwa mara 6 mfululizo. Sasa nani mwingine wa kumsumbua Yanga? Kwa tuzungumze haya tukiwa tunajua ukweli. Yanga ina wachezaji wazuri, wapeni muda, msiwape pressure ili wawape kitu ambacho mtakifurahia. Lakini ukianza kulalamika tu, oh wachezaji, oh si huyu anachelewa, oh kocha vipi? Kocha wenyewe acheki na yeyote. Anatakiwa apate muda. Akipata muda, mimi naitazama Yanga itafanya vizuri sana. Kwa hiyo haya ndio ambayo nimeona niwaletee kwa jinsi mpira wa leo ulivyochezwa. Ni kweli Yanga haijacheza katika kiwango kizuri, lakini cha msingi zaidi imepata matokeo. Kwa hiyo matokeo ndio cha kwanza, alafu mchezo mzuri ni baadaye. Na sasa hivi klabu haihitajiki kucheza vizuri. Klabu inahitajika kupata matokeo. Hiko ndio kitu cha kwanza na cha msingi, klabu iweze kupata matokeo, si kucheza vizuri. Zipo klabu zilizocheza vizuri hazijafika hapa zilipofika, ilipofika Yanga. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani mmenielewa nilichokizungumza. Yanga ni klabu kubwa, kocha Folz apewe muda, Conte apewe muda, Andy Boyeli apewe muda, Mudathiri Yahya basi kidogo jitafakari. Naamini ulitumia nguvu kubwa sana msimu uliopita, lakini bado una uwezo.
Kwa hiyo hebu jaribu kuinua kile ambacho wananchi walikuamini, waendelee kufurahia huduma yako. Asante sana.